Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kwa sasa hivi penzi la Esma Platnumz pamoja na Coy Mzungu kiukweli mambo yanazidi kuwa mazito, yaani kila kukicha mambo yanazidi kuwa mazito. Esma Platnumz alifichaficha ili penzi, lakini wambea wakawa tayari wameshalinasa kwa wakaona haina haja tena kuendelea kuficha kwa sababu Mange Kimambi kule alikuwa ameshalinasa kwamba bwana Coy Mzungu pamoja na Esma wanadeti, japokuwa Mange Kimambi alilishusha sana hadhi ili penzi na kuonekana Esma kama kajishushia thamani sana, kwa sababu alikuwa hana hadhi ya kwenda kudeti na Coy Mzungu. Coy Mzungu bado ni star mdogo sana. Mange Kimambi anasema kwamba ananuka mkojo. Mange Kimambi anasema Coy Mzungu ananuka mkojo, si mtu wa kwenda kudeti na Esma Platnumz. So Esma kajishusha sana, ustaa wake, jina lake lilivyo kubwa, basi haikutegemewa kama atadeti na Coy Mzungu. Lakini katika mapenzi ni upofu. Penzi bwana alichagui ni star, penzi alichagui wewe ni kilema, penzi alichagui wewe ni mzima. Mapenzi bwana ni upofu, unaweza ukaangukia kwenye mti upendao hata kama una miba na majani kibao, ili mradi tu umeupenda basi haina budi kutua pale. Kwa hiyo Mange Kimambi anakosea kusema kwamba jinsi ambavyo alivyo Esma Star hafai kudeti na Coy Mzungu. Mapenzi hayaangalii hilo. Ndio maana tunazidi kuona kila siku penzi la Coy Mzungu pamoja na Esma linazidi kutaradadi, mambo yanazidi kuwa mazito, mahaba yanakuwa ni ya moto. Watu wanaanza kufananisha sawasawa na mahaba ya Diamond pamoja na Zuchu. Mahaba ambayo wanayo Coy Mzungu pamoja na Esma ni sawasawa na ya Diamond na Zuchu. Kiukweli hawa watu wanapendana, wanapendana, wanapendana sana, kama ni kweli wanadeti. Sasa kuna video hapa bwana ambayo imeweza kupostiwa, ukiachilia mbali na ile ambayo niweza kukuletea ya kwamba Coy Mzungu bwana alikuwa amesafiri na amemletea Esma Platnumz zawadi za dagaa pamoja na masamaki ya kutosha. Dagaa pamoja na masamaki ya kutosha. Esma akaja akasema kwamba laiti kama huyu mwanaume wangu angeenda Ulaya basi angeniletea zawadi za Ulaya Ulaya kubwa kuliko hata zile ambazo Zuchu aga analetewa na bibi wake. Unaona? Sasa hivi bwana kuna video tena nyingine kuweza kupostiwa, imeweza kupostiwa hapa ambayo inamuonesha Esma Platnumz akiwa ananyweshwa juisi na Coy Mzungu. Mapenzi ni mazuri, mapenzi ni matamu, wanaenjoy wao wenyewe bila shida, bila tabu. Tuangalie jamani hapo video.
Nimekwambia sina mpenzi mimi.
Mpenzi tena, mbona unaongelea mambo makubwa?
Afu mambo, afu yule mwanafunzi
Unanipenda mimi.
Kwa sababu sikutaka kufeli mtihani.
Unanitaka pia.
Baiskeli yangu ikapata pancha.
Hapo sema nini?
Nilipokutana na mtu asiye na huruma.
Na umeniridhia.
Na umeniridhia.
Lakini akavuta nywele zangu.
Afu tunaenda kwenye nini?
Mtasubiri sana.
Nimepiga. Huko tena chakula.
Ile nyimbo nadhani Zuchu ndo anaimba kwa passion kuliko Diamond.
Kwani?
Eh?
Kwani?
Sasa si Zuchu mwanamke. Mwanamke si ndo anachamba wenzake.
Kwa hiyo na mimi niimbe unanipenda mimi.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia hapa, huyu hapa akaja akasema kwamba ukipata anayekupenda ringa. Ukipata anayekupenda ringa. Wanasema kwamba Esma bwana kwa sasa hivi anaringa na kujishebedua kwelikweli. Japokuwa watu wanasema kwamba hafai kuendana, hafai kudeti na Coy Mzungu, lakini yeye kashampata huyo ambaye nyewe mnamuona sio star low brand, lakini ndo hivyo kashafika kwa Esma Platnumz, na Esma anadai kwamba hachomoki hapo. Ndio maana huyu hapa sasa anasema kwamba ukimpata ambaye anakupenda basi ringa kweli kweli. Umeingia saa kwamba aringe kwa kipi sasa na ukubwa wote huo alionao, kazi tu kujizalilisha na kesho wanamtema. Tuko hapa yetu macho. Pana bwana, usiombee mwenzako mabaya kwa sababu duniani bwana tuko hapa leo tupo, kesho hatupo. Takiwa tuombeane mema kwa wote. Sio bwana unaenda kuhukumiwa wewe, hukumu yako makosa yako mengi 100% ulikuwa unaonea kinyongo wenzako katika mafanikio yao. Kwa hiyo tuombeane yaliyo mema, tuombe adumu tena katika ndoa, kwa sababu Esma Platnumz ni mwanamke pia ambaye aliingia katika historia ya kuwa na ndoa iliyokaa muda mfupi sana ikaja ikaachika. Star ambaye aliolewa kwa ndoa kubwa yenye gharama kubwa, lakini ndo hivyo, haikudumu, haikufika mbali. So hapa anasema kwamba na ukubwa wote huo kazi kujijalilisha. Anasema kwamba wacha kesho tuone kama hatamwagwa, kwa sababu kwamba wamebadilishana kampani ya Cheka Tu kwa dada Mondi, akili nyingi sana, suni ataachwa kwenye matata, kwenye mataa. Kwamba bwana Coy Mzungu kauza brandi, kauza Cheka Tu kampuni ya Cheka Tu kwa dada kwamba bwana Diamond kampa dada, alafu Coy Mzungu kampa Diamond company ya Cheka Tu. Anasema Diamond akili nyingi sana, lakini vile vile hapo ni mtego tu, kesho ataachwa. Hapana jamani, Coy Mzungu ameingia katika mkataba na Diamond Platnumz kabla hata ya ESMA Platnumz kuweza kuibuka hizi tetesi za kuwa wanadeti. So naweza nikasema kwamba mkataba ulitangulia, then mapenzi haya sasa, kwa sababu kashakuwa karibu na ile familia, wanaonana kila siku kwenye matamasha ya Cheka Tu, wanakuwa wanahudhuria kama familia, unaona. So ikatokea labda amependa ESMA Platnumz, ikabidi amwambie ukweli wa moyo wake. So sidhani kama wamebadilishana hivyo. Jamaa mwingine akaja akasema kwamba oh, huyo king'asti tu huyo hana lolote, kwa sababu kwamba hivi mnajua huba kukolea au mna bobwaja tu. Anasema sio kunyweshwa juisi ya pera hivi na kurekodiana hivi eti tayari huba limekolea. Anasema acheni ushamba nyie, huba likikolea waga sio hivyo. Naona. So huyu hapa anakataa kwamba bwana ESMA Platnumz pamoja na Coy Mzungu sio kwamba huba limekorea lakini hilo ni huba la kawaida. Huba kukolea bwana waga ni vitu vingine kabisa. Kwa sababu kwamba sema ESMA jamani, anasema kwamba watu wanaweka tu kwa sababu kwamba penzi limedoda, hakuna anayelifuatilia. Kuna anayelifuatilia wakati wewe mwenyewe huko unalifuatilia hapa ndugu yangu. Mwingine sasa kwamba huba limekolea nazi, kwa sababu kwamba siwangesubiri Ramadhani isha jamani. Kwa sababu kwamba du dada mmeshafunga ndoa kweli? Hawa watakuwa hawajafunga. Kwa sababu kwamba mbavu zangu zinauma. Kwa sababu kwamba alafu kwa mbali huyu Coy Mzungu kafanana na tajiri na Taraji. Kama ni baba yake wa kumzaa. Haya bwana, eti Coy Mzungu kwa mbali anafanana na Taraji. Unataka Petimani wa kuache achinje mtu au sio? Lakini by the way ni kwamba penzi limekolea na huba lao kiukweli, hata kama watu wanadai kwamba limepoa kama mkojo wa punda, lakini ndo hivyo watu wanalifuatilia mdogo mdogo. Mwisho wa siku mtalifuatilia tu, mtake mstake. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.